What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently in Meru. We are back here. We are on a process of roofing our house, the house that when we came here first time, it was a mess, but we are trying to at least come up with something that will satisfy our client. As much as they have used a lot of money on this project, the first phase was not good, but we are trying at least to bring back their joy. The house is here, as you can see, roofing ongoing. My team is here, wanamalizia hapa roofing, wengine wa framework nishawatuma pale Kibwezi, our project in Kibwezi. From there they'll be going to Nakuru na warudi sasa Western tena. So the house is here, as you can see. Maybe let me walk watu waone roof. Unajua sina ile ni ya kuonyesha na juu, but the roof is there. That is how it's being done. Iko sambamba, kila kitu ya hii nyumba imechukua different turn. I want to give you a tour so that at least you see the planning of the house, how we have tried to change the house into something that is kind of reasonable. Ukiangalia huku, wacha nionyeshe na hapa. Angalia roof ndio hiyo, that's our roof going on that side. So we have tried our level best just to change the house. A lot of renovations. I know someone will ask me. In fact, I have a friend who has a house and he has that feeling nyumba iangushwe tu nje, yani ndani, nje ibaki. But I was telling him sometimes journey of renovation is always expensive compared to original plan. Ile yenye umeanzia chini. Sawa sawa. Now, for the reason why I will say so is this. You look at this house. I have tried to do massive changes, a lot of changes. But now you look at the foundation. The foundation height here. Ni venye hamwezi iona vizuri, but we'll be seeing. I will be doing the cleaning here. Tukimaliza hii ni itatolewa vizuri, iwekwe huku. Hii ni uchafu yote ilitoka tu kwa safari ya kubadilisha hii nyumba. But you look even from here, you will realize that foundation yake iko chini kidogo. Ingekuwa ni zile zangu ningeongeza jiwe ingine, alafu ndio niweke hiyo slab. So sometimes it may not, client may not be satisfied 100% when you are in a process of renovation compared to ile yenye umeanzisha chini. Ile imeanzisha chini, sisi huwa tunatembea na client. If you are doing your project, you know that huwa tunatembea na wewe kila mahali, tunajaribu tuwezavyo kuhakikisha client ameridhika. But our client here most likely hatakuwa anaridhika very soon. I'm very pretty sure about that because they have given me opportunity to oversee this project. And my team is here. Wako sahi wanamalizia mambo ya mabati, welding, watakuwa wanaingia, plaster waingie. Tukimaliza kuplaster hii nyumba, when I'll give you this house, hata mtu hatakubali it is what you saw for the first time when I came here. So the house is here. This is a veranda that we introduced. Hapa mabati ishaisha, wamemaliza vizuri. Ukiangalia mabati, hii mabati inaitwa Oriental. I know someone will be asking me that. Nimwambie hiyo ni mabati gani Oriental. So you look at that, for our house is kind of unique also in this region. Unajua huku hata wajazoea nyumba mrefu kama hii. You look at this height, tumejaribu pia tumeweka nyumba mrefu. The height, our house is tall. Sahi client kama ataweka ile gypsum alikuwa ameweka, you know the previous house walikuwa wamefanya hadi ilikuwa kinda hidden roof. Ilikuwa hidden roof that is, na walikuwa wameweka hata gypsum, and that is why you can see this west, but all that iliharibika. This house is a painful story, a painful story that we will wish to talk about. But in one way or another, it also pains even our client to see that unaona hii ni west. Na unajua kuna wale hawakuona gypsum ilikuwa imewekwa kwa hii nyumba. Maybe I should attach the video, the first video of this house, so that you can see where our client was and until we came in and decided that, hey, hidden roof inaenda chini, the planning of the house, the layout inaenda chini, we are changing everything. You look at our house currently.
This is now our sitting room. Look at that sitting room, very spacious with the big windows. Mnaangalia madirisha, tumeweka madirisha kubwa vizuri. This is our sitting room. You have seen the veranda. Nionyeshe sitting room ndio hii, inaanzia hapa inakuja mpaka hapa. Hapa alafu inakula ikikuja hivi. Now this is our sitting room. Big windows, one window, another window, and then we have our veranda there. When my team comes, they are also coming to do magic here. We are going to ensure that pia nyinyi watazamaji wenu mkiwa na kazi, you will always give us priority in your work so that msiende hasara. If our client was to talk about, and I think one day, one time, nitatumia hata ile ya ule jamaa aliitwanga Mohaji Chopevu, where I hide the face and then client atupatie tu story yake. Like our client here, if they happen to give us their story, not even giving us their story, if you have been following this journey, you know that this has been one of the painful stories on our journey of construction. Ile ya Juja ilikuwa kali, ilikuwa uchungu kidogo, but haikufikia hii. The reason being, this one ilikuwa imefika kwa mambo ya hata walikuwa wameweka gypsum, but my client hakuwa amefika kwa site. Venye alifika ikaonekana, ai, it's a no. Even you, maybe you are outside there, you want, maybe I'm not the one doing a project, but at least you want to see it on camera as we are doing. Unajua tukikufanyia hivi, unaiona venye iko. Our client akitoka mahali yako akikuja hapa, we are grateful. Yeah, tangu sisi tuanze. And you know our way of doing work ni yeye ananunua material, sisi tunachapa kazi. Anaenda kidogo, anakuja, anaangalia, so yes, hii tuko na yeye. But now even those who are away huwa anachukua video namna hii na kuonyesha. Venye unaona hii video hivi, hakuna kitu yenye inakuwa edited. Tunahakikisha tu nyumba yako inakuwa sambamba venye iko. Haya, nikupigia tu kidogo tafadhali. So that is it. You look at that. Hiyo ni sitting room. Then we have our dining room here. This is our dining room. Alafu tuko na kitchen hapa. Ukiangalia hapa pia tuko na kitchen. Look, we introduced a kitchen here, also very amazing. We changed the entire plan. Those who saw the initial video know tulikuwa na vitu mingi ndogo ndogo hapa ndani, but sisi tukaambia client the best way to go is at least you have a big sitting room, you have a nice dining, ukuwe na kitchen. Alafu hapa tuko na rear porch. Hii ni mabati bado inawekwa, maomba tu wasimame kidogo, wanaendelea, ndio hizi ziko hapa. And then we have our rear porch here with the laundry. Laundry introduced here, as you can see, also very spacious. Let's go on the other side. I show you the bedrooms. Haya, tunaingia hapa. We have a corridor. We introduced a corridor here. We have our sitting room. We have a dining. Now we were finding a way to go into our master bedroom, so we had to introduce this corridor to usher us into our master bedroom. This master bedroom may look small, but the initial one was very small. Ukiangalia, sijui kama mnaweza ona hako kaukuta, ilitoka hapo ikakuja hivi hivi na ikarudi hivyo. So for us we did the adjustments, tukaongeza enough space. Client anaweza weka hapa kitanda yake vizuri na mambo yake ikuwe sawa sawa sawa. And then it's en suite. We also need to tell you that it's en suite here. Unaona mbao zimepangwa huko juu za kuua mtu. Hiyo nayo ni kazi. Upande ambao tumefanya kazi, mbao zake zilikuwa fupi kidogo, wale walimkatia walikuwa na kata ndogo, but we said we will try and see what we can deliver from it. And then on this side of the world, we have our common washroom will be here. Common washroom will be here. And then we have this bedroom here. This is now bedroom 1. And then we have bedroom 2 also here. Very amazing. So the house is under that transformation journey, a journey that I know once I'm done with plastering, we will have changed the story. We will have changed the story of our client. We will have changed the story of this side of the world, where mtu akikuja hapa anaangalia urefu wa nyumba anakubali kweli, kwa Kwa sababu hii nyumba yetu sasa ukiangalia iko mrefu vizuri. Ukiwa na chandelier unaiweka hapo, inaingiana vizuri, kila kitu inakuwa sambamba. Sawa sawa. Good people, that is what we are doing here. Everything is in order. So far, so good. A lot of work though, but we thank God also for the opportunity. We thank God for our client also for trusting us. I always tell my fundis that in this side of the world, si ati hakuna mafundi, but client alitrust. Akasema, "Isaac, I have a mess on my house and I would like you to come and fix." So we traveled all the way from Western, tumekuja hapa, tumefanya kazi na hapa ndio tumefika. Ukiangalia nyumba yetu hapa, mambo iko sawa sawa. So far so good. We are hoping the best as we continue with this journey. Very soon, I'm pretty sure that kila mtu, hakuna mtu hata atakubali tulifanya transformation. By the way, once this transformation is done and clearance is done, unaona niwaonyeshe tu some of the hasara zenye client alienda. Unaona hii ni ya gypsum. Hizo mbao zote ndio zilikuwa zimefanya roofing hapa ndani. Hizo ni mnaona hapo, hizo vitu zote. Hizo nini ndio tulikuwa tunabomoa. Sawa sawa. However, so far so good. We just say thank you. The team is here. Huyu anaitwanga Mose lakini anaogopanga watu. Wao sasa wako kwa process ya kutuwekea mabati. Wakishamaliza kuweka mabati, they will be also joining those in Kibwezi. Yeah, tutoke hapo turudi Nakuru, turudi na alafu tukitoka Nakuru tunarudi Kakamega. Mkumbuke hata yangu pia sasa imewekwa kwa line. You know, I always tell people that whatever I do to you, I will always do it to myself. Mimi sikuangi ati ni kuwe ni mimi tu, unaona. Hata yangu sasa iko tayari roofing, but lazima pia ifuate line. Ni gani imekuja ya kwanza? Kibwezi nao, Kibwezi tumeshaingia, tukitoka pale tunaenda Nakuru, tukitoka Nakuru tutaenda Western. Sasa tukiingia Western, haya nafanya video kidogo tu nakupigia. So tukiingia Western kuna pia different houses that we have done and they will also all follow that line. Hata yangu si ati niseme saa hii ati nichukue mafundi niwapeleke because I have that power. No, we have to go step by step. Tukitoka Nakuru tunaingia Western. Sasa ile yangu najua yangu imekuja mbele ya Vihiga na kuna ile iko kwanza, zote ziko in line, zinataka zikuwe zinafanyiwa roofing and we will be doing them. We have to do the best so that our clients are satisfied. If you happen to look at the work that we are doing, we are trying to ensure that hata mtu akitumia pesa kidogo. Mimi huwa nasema nyumba zangu zinakuanga expensive kidogo kwa sababu ya foundation. Sisi tunainua foundation. Sisi hatutaki mvua ikinyesha nyumba yako maji inaisumbua. Sawa sawa. Na hapo ndio tunapatanga hata sometimes tunakosana na client wengine. Client anaangalia budget yetu, anaangalia mwingine anasema hapana, wacha niende na huyo mwingine. Akishaendea huyo mwingine anamwekea foundation ya chini, nyumba inajengwa inaisha vizuri, inapakwa rangi inang'aa, lakini after one year ukuta inakunywa maji kama no one's business. Good people, up to there I say thank you. Thank you for trusting us. Thank you for giving us this opportunity. I don't take it for granted. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you.